إثبات ما أثبته الله تعالى لنفسه في كتابه ووصفه به نبيه صلى الله عليه وآله وسلم. Nayo ni kuthibitisha yale aliyojisifu nayo Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, kadhalika akamsifu nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pasina ya tahrif na ta'wil, pasina ya kubadilisha au kufanya ta'wil au ta'til au takyif, pasina ya kukataa kupinga hizo maana au hizo sifa, kadhalika pasina kuzitafutia namna au kuuliza namna yake. Miongoni mwa hizo sifa alizojisifu nazo Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an ni kwenye hizi aya ambazo amezitaja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala kwenye wasitia yake, anasema: hal yanzuruna illa an yatiyahumullahu fi dhulalin min al-ghamami wal malaikati wa qudiya al-amr, mpaka kwenye kauli yake wa yawma tashaqqaqu as-samaa bil-ghamami wa nuzila al-malaikatu tanzila. Hizi aya ni kama alivyosema al-Allama al-Fawzani katika sharhi yake, anasema shahidu min al-ayat, mahala shahidi kwenye hizi aya annaha afadat ithbat al-maji'a wal-ityan lillahi subhanahu wa ta'ala wa annahu min sifatihi al-fi'liyya yajibu ithbatuha ala haqiqatiha. Anasema aya hizi mahala shahidi zinafidisha kuthibitisha sifa ya ujaji wake, kuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa suala la kuja, sifa ya kuja ni katika sifa zake anazifanya Allah subhanahu wa ta'ala pale anapotaka kufanya, na ni wajibu kwa ahli sunna kuthibitisha juu ya uhakika wake kwamba kuja kwa maana ya kuja, wala yajuzu ta'wiluhu. Sheikh Al-Fawzani anasema wala haifai kufanya ta'wil, yani ta'wil qala bimaji'i rahmatihi au adhabihi au itiyani amrihi, haifai kufanya ta'wili, kubadilisha tafsiri yake kwa maana eti kwamba zinakuja rahma zake au adhabu yake au amri yake, kama yafaluhu nufatu sifat, kama wanavyofanya wale ambao wanakanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, ni Ashaira. Ashaira wao wanatafsiri aya ambazo zinasema zinazungumza masala ya kuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mathalan yatiyahumullah, yati rabbuk. Hizi aya hizi za nuzul, za kuteremka kwake Allah, wao wanasema maana yake si kuteremka yeye Allah kwa dhati yake, bali wanasema ni kuja na kuteremka rahma zake au adhabu yake au amri yake. Wao wafanya ta'wil Ashaira. Lidhalika ukisoma tafsiri ya Al-Juwayni katika Ashaira, wenye itikadi ya Ashaira, kadhalika Az-Zamakhshari mwenye tafsiri Al-Kashaf maarufu, masufi wanatumia kama tafsiri mu'tamad na ni tafsiri nzuri kama waliosema baadhi ya ulama, lakini yambaghi an yakuna man yaqra'uhu, inapaswa awe yule ambaye ataisoma awe ana makana, ana uwezo wa aqida, kwa sababu Zamakhshari ala aqidati al-Ashaira, kwenye itikadi ya Ashaira, kwa yeye pia ana tafsiri hivyo. Hakadha sufia, wa masufi pia kwenye hizi aya wanasema maana ya kuja kuteremka hapa, wanasema ni rahma zake au amri yake au adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika al-Fakhr ar-Razi, Fakhr ar-Razi naye Ana mawqifu hiyo na tafsiri yake imejaa tawili hiyo. Hata ukisoma tafsiri za baadhi ya Ashaira kama vile Al-Jalalain, Jalaluddin As-Suyuti na Jalaluddin Al-Mahalli, tafsiri Jalalain maarufu, imesheheni tawil, imejaa tawil kwenye baadhi ya aya za sifa. Minha, miongoni mwa hizo aya hizi hapa, miongoni mwa hizo aya hizi hapa. Kadhalika itakuja sifa ya uso, kadhalika kitabu hicho chasema uso kwa maana ya dhati. Hata hizi tafsiri za Kiswahili hizi, tafsiri ya Abdullah Farisi rahimahullah taala na baadhi yao utakuta pia zinapofika kwenye sehemu hizo wanasema amri yake Allah itakapoteremka. Kwa yambaghi ala talib alilm an yahdhara wa an yatanabaha lihadha, talib ilm awe na tahadhari na hizi tafasiri. Al-Harrashi anasema walladhi alayhi ahlus sunnah wal jamaa al-iman bidhalika ala haqiqatihi, itikadi ahlus sunna wao wanaamini hilo juu ya uhalisia wake kwamba Allah kabisa yeye anakuja, kwamba yeye mwenyewe anateremka na wala hawafanyi tawil alladhi huwa fi alhaqiqa, tawili ambayo uhalisia wake ni ilhad, ni kufanya ilhad na kupinga uhalisia wa sifa. Faqala wa qawluhu hal yanzuruna illa an yatiyahum Allah fi dhulalin min almalaika wa qudhiya al-amr. Je, wanangojea? Hal yanzurun, je wanangojea? Hal yantadhirun illa ayatiyahum Allah, isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala kuwaijilia wao fi dhulalin, katika kivuli, min alghamami, mawinguni, wal malaikatu, na malaika pia nao, wa qudhiya al-amr, na jambo litakuwa limehukumiwa tayari. Kwa hiyo mahala shahid ayatiyahum Allah, je wanangojea isipokuwa ni hakuna wanachosubiri isipokuwa ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala awaijilie wao. Kwa Allah atakuja, almaji'u yaliqu bijalali, anakuja alitian, anakuja kuna kuendana, ni kuja kuna kuendana na sifa yake na ukamilifu wake. Wa qawluhu hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaikatu, je kipo wanachokingojea isipokuwa ni kuijiliwa na malaika? Au yati rabbuk, au akaja Mola wako. Na hii aya min aqwa al-adilla lirraddi ala al-asha'ira, sawa katika dalili za nguvu kabisa lirraddi alaihim ni hii aya, kwa sababu yasema au yati rabbuk, sababu wao wanachosema ni kwamba kuna takdiri, wao wanafanya tawili, wanafanya takdiri, wasema ayatiyahumullahu au ayatiya, yani wanafanya takdiri yati amrullah. Sawa, wanasema kuna shay mahdhuf, kuna kitu ambacho kimeondoshwa hapo. Qala au yati baadhi ayati rabbik, au zikaja baadhi ya aya za Mola wako. Qal kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka, si hivyo pale ambapo itagongwa ardhi mgongo mgongo, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, na akaja Mola wako na malaika. Kwa maana yake si rahma zake, akaja Mola wako na malaika wake saffan saffa. Kadhalika wajaa rabbuka mahallu shahid. Qala wa yawma tashaqqaqu as-samaa, na siku ambayo itapasuka mbingu, bilghamami, kwa yale mawingu ambayo yapo, wanuzila almalaikatu tanzila, na wakateremsha malaika kwa kuteremshwa. Hii aya mahala shahidi pake yani hapako wazi vile, laalla huenda Sheikh al-Islam amefanya istitradi ya masala ya kwamba malaika nao watakuja pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huenda mahala shahidi ni kwamba Allah atakuja na malaika safan safa, wanuzila almalaika, malaika nao watateremka, na aya kabla yake yamaanisha hivyo, wajaa rabbuka wal malaku safan safa. Tayib, وقوله ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام كل شيء هالك إلا وجهه. Hizi aya hizi mbili ni kama alivyosema Al-Harras alayhi rahmatullahi ta'ala, anasema tadhammanat al-ayatani ithbatu sifatu al-wajhi lillahi azza wa jalla, zimebeba maana hizi aya mbili kuthibitisha sifa ya uso wa Allah.